Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpendwa, naitwa Sheikh Sharif Majini. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Leo kwa mara nyingine tena nakupa historia fupi sana na yenye faida. Faida kwa mwanadada, mwanamama, au faida kwa mwanamke, au faida kwa mwanamama aliyepata mateso. Faida kwa mwanamama aliyeteseka na mateso makubwa. Na mateso haya sasa tunasema kwamba mwisho wake basi. Mwanamama yoyote, sisi asili yetu tumetoka katika tumbo la mwanamama, bimaana tumezaliwa tukiwa tumewekwa katika tumbo la mwanamama 9 ashara, miezi 9. Mama anakula na wewe unakula, mama anaumwa na wewe unaumwa. Ambaye kutoka katika tumbo la mwanamama ni wawili tu, ni mmoja ambaye ni Adamu alayhi salatu wassalam. Lakini mama ana siri kubwa sana ya mtoto, na mama ndio anajua tabia ya mtoto. Sitti Msharifu ni mwanamke ambaye alipata mateso na amepata faraja kubwa kwa mafanikio makubwa. Na Sitti Msharifu huyu maajabu yake ni kwamba haya ni mafuta maalum. Mafuta haya yameitwa Sitti Msharifu ikiwa ni ukombozi kwa mwanamke anayeteseka, kwa mwanamke aliyefungwa na vifungo, aliyefungwa na maisha, aliyefungwa na kazi, aliyefungwa na biashara, aliyefungwa watoto, aliyefungwa ndoa haipatikani. Kwa nini tunamtaja mwanamke? Mwanaume aliambiwa kwamba atatafuta kwa jasho, lakini mwanamke jasho analotafuta mwanaume ndio mwanamke na yeye anachumia hapo. Ila leo imekuwa tofauti kwamba mwanamke naye anahangaika katika utafutaji wa riski. Anakwenda China, anakwenda Thailand, anakwenda Dubai, anakwenda India, wengine wanakwenda Uturuki sasa hivi katika utafutaji wa riski. Na wengi wamehangaika kwa wataalamu, kwa waganga katika utafutaji wa riski, kipato, katika uhangaikaji wa kupata maisha mepesi. Lakini kila mmoja anapewa dawa ya aina tofauti tofauti. Enzi za manabii, enzi za mitume, mfano kipindi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwepo Bi Amina. Bi Amina ambaye yeye alikuwa ni mfanya biashara mkubwa, na wako watu ambao walikuwa wafanya biashara wakubwa toka enzi za manabii na wakafanikiwa katika biashara zao, wakawasaidia watu na watu wakasaidika. Mfano, Sitti Msharifu ni mafuta matukufu na mafuta ya ajabu. Mafuta matukufu na mafuta ya ajabu ambayo chupa moja tu inaweza ikakuondoshea wewe mwanamama mateso yote uliyokuwa nayo, kwa sababu ni mafuta ndani yake yamefanyiwa kisomo kikubwa sana, kisomo cha Saiful Qat'i, kisomo cha Inna fatahna laka fathan mubina, kisomo cha Jaljaluti na majina matukufu ya Mwenyezi Mungu. Yupo mwanamama ambaye anateseka na maumivu ya hedhi wakati anapokuwa katika mfumo wake wa periodi. Sitti Msharifu ni suluhisho. Yuko mwanamama ambaye mwili wake unabadilika rangi, anatoka vipele mwili mzima, anatoka mbaranga mwili mzima. Sitti Msharifu inatosha kukutatulia tatizo lako. Yuko mwanamke ambaye anachelewa kujifungua, mimba anapata alafu anachelewa kujifungua na mimba inapitiliza. Sitti Msharifu inatosha kukusaidia. Yuko mwanamke ambaye anapata uvimbe ndani ya kizazi, na hii imekuwa ikiwasumbua sana, uvimbe mama yo mayo manini ambayo imekuwa ikiwasumbua sana kina mama, wamekuwa wakihangaika madawa ya kila namna. Mtu anakula dawa mpaka figo zake zinaenda kufeli. Ukipata mafuta matukufu ya Sitti Msharifu ni sehemu ya kukusaidia wewe mwanamama. Yuko mwanamama ambaye anapooza upande mmoja baada ya kujifungua, au anapata kifafa cha uzazi.
Na hii wengi imekuwa ikiwasumbua kina mama wengi, baada ya kujifungua wanapata kifafa cha uzazi. Unapopata Siti Msharifu ni sehemu kubwa sana ya kukusaidia wewe katika maisha yako, haswa mwanamke unapojifungua kile kifafa kisiweze kurejea tena. Yuko mwanamama ambaye anavurugukiwa akili, akikaa mawazo yanamjia, msongo wa mawazo. Aidha alikuwa na mchumba, mchumba akamkimbia, aidha ana mume lakini msaada mkubwa haupati. Siti Msharifu inatosha kukusaidia wewe mwanamama kwa matatizo uliyokuwa nayo. Yuko mwanamama ambaye ana tatizo la kutokwa na haja ndogo mara kwa mara kitandani, analala usiku anaota anakojoa. Na hili swala limewatesa kina dada wengi sana. Wanapoolewa lile tatizo wanakuwa nalo, wanapochumbiwa wanaficha zile hisia zao kwamba ana tatizo fulani, na usisite kueleza tatizo kwamba mimi labda nakojoa kitandani. Lakini ukifika kwa mme wako lile tatizo linakuwa ni lenye kuendelea, matokeo yake ile aibu inakuwa ni kubwa. Siti Msharifu inatosha sana kwa kusaidia wewe mwanamke, wewe mwanamama ambaye unapata tatizo la kukojoa kitandani. Lakini Siti Msharifu inasaidia kwa mwanamama aliyepooza miguu baada ya kujifungua, au anayepooza miguu akiwa mjamzito, au anavimba miguu akiwa mjamzito. Siti Msharifu inatosha kukusaidia. Siti Msharifu kwa mwanamke ambaye anapata baridi yabisi, matatizo ya baridi yabisi yanamshika mwanamke huyu kwa mateso aliyokuwa nayo, inatosha kukusaidia mwanamama wewe. Lakini isitoshe kuna mwanamama ambaye anapata degedege la kuanguka. Kuna degedege, kuna kifafa ambalo linamshika mwanamama, au baada ya kujifungua mtoto wake anapata degedege ambalo hilo tatizo ni la asili, mtoto pengine amerithi kutoka kwa yule mama. Yako maradhi ambayo ni ya kurithi kama vile kifafa, kama vile sukari, kama vile kifua kikuu au kama vile pumu. Haya maradhi yapo ya kurithi. Kama mama ulikuwa na degedege, mtoto kipindi kile umeshika mimba, kuna uwezekano mkubwa wa kushika degedege. Mama yule anatibiwa na mafuta haya matukufu ya Siti Msharifu. Lakini kutoka mkojo hovyo, kila wakati mkojo unakuwa haukamati, unamshika kwamba hawezi kuustahimili, kama vile mtu ambaye ana ugonjwa wa kisukari, inafikia stage unamkuta mtu mzima mpaka anavaa pampers. Siti Msharifu inatosha kwa tatizo lako. Lakini kuna mwanamama ambaye akilala anaweweseka usiku, ndoto mbaya za kukabwa, kukimbizwa, ndoto za kutishwa, ndoto za kuaibika, ndoto za kupata maradhi makubwa. Siti Msharifu inatosha kukusaidia. Lakini kuna mwanamama ambaye anateseka na uvimbe usiouma, yani uvimbe huu unaitwa simple, ni wa kawaida lakini hauumi, lakini ana uvimbe. Mwanamama wewe ukipata mafuta yenye utukufu ya Siti Msharifu yatatosha kukusaidia. Lakini kuna mwanamama ambaye hedhi inazidi kwa kupitiliza, period yake inaenda month na month. Mwanamama huyu Siti Msharifu inatosha kumsaidia. Lakini kumkomboa mwanamke katika umaskini, women from poor life, yani inamtoa mwanamke katika maisha ya kimasikini. Mwanamama huyu aliyeteseka maisha ya kimaskini anatokaje? Kwanza, mafuta haya yapo katika matumizi ya aina nne. Kwanza, yanategemea na mtu kutokana na mfumo wa nyota yake. Kila mmoja ana mfumo wa nyota. Nyota ziko aina nne. Kuna nyota ya moto, kuna nyota ya maji, kuna nyota ya upepo, kuna nyota ya udongo. Na katika mfumo huu, katika nyota ya maji, udongo, upepo na kadhalika, wamama wengi sana wanavutiwa na hisia za mapenzi, wanavutiwa na hisia katika kumshika mume, wanavutiwa na hisia katika kukufanya kuwa na mvuto kwenye biashara, ya kufanya kuwa na mvuto kwenye biashara, kazi, ama mbele za watu wanaokuzunguka ili uonekane. Wapo wamama ambao wanaingia katika mfumo wa siasa, wanahitaji wagombee aidha udiwani, aidha ubunge, aidha uraisi, wanahitaji katika vyeo vyao makazini waweze kupanda, wanahitaji wanapoongea lisanun, ulimi wake uwe na matamshi mazuri, aonekane mbele za watu kwamba ametamka. Mafuta ya Siti Msharifu yatakufanya kuwa na mvuto, muonekano, kuwa na uelewa, kuonekana na kuonekana mbele za watu, na kile ambacho utakachokifanya kiwe chenye mvuto zaidi. Lakini mafuta ya Siti Msharifu ni mafuta ambayo zaidi ya miaka 2500 iliyopita, miaka hiyo ambayo enzi hizo za manabii iliweza kutumika na watu waliyaona, haswa katika kipindi watu wa Misri, Enzi hizo walitumia mafuta kama haya ya Sitti Msharifu ambayo ndani yake yamechanganywa mambo mengi sana, yakawa yanasaidia katika kupata kinga, usingizi mzuri, kuzuia mtu kuota watu waliokufa, kuzuia kuota majinamizi, kuzuia kuota ndoto za jini mahaba mara kwa mara, kuzuia kuota unaingiliwa, kuzuia hata mtu mbaya unamkuta mwanamama anadhalilika kwa kubakwa, kuzuia hata kama watu wanakukusudia kukufanyia jambo baya halikukuti, lakini kuzuia pia kuongelea watu kuwa na mvuto au amani, au unaonekana kwamba wewe ni mtu wa ajabu ajabu, huna mwelekeo, huna chochote. Mfano, faida ya mafuta ya Sitti Msharifu sasa, ili uweze kujua kwamba mafuta ya Sitti Msharifu yana faida gani. Kwanza, huondoa maumivu ya kichwa kwa mwanamama au mtu ambaye ana maumivu ya kichwa. Huondoa madoa mwilini na usoni kwa mwanamama ambaye ana madoa madoa, mbaranga usoni, mafuta ya Sitti Msharifu yanaondoa. Usafisha nywele na kukuza nywele ambayo za mtu ambaye hazikui, yanasafisha na kukuza. Usafisha, ina antioxidant ambayo huunguza mafuta yaliyoganda mwilini. Kuna mtu ana mafuta ambayo yameganda katika mwili wake, yanamletea mpaka mbaranga, yanamletea mpaka vichunusi vya ajabu. Na katika mbaranga au katika vichunusi viko ambavyo vinahusishwa na husuda. Mwanamke pia kutoka chunusi mara kwa mara, una kijicho, unasemwa vibaya. Ukimwona mwanamke anatoka chunusi mara kwa mara, ujue anasemwa vibaya na watu pembeni. Dawa yake ni mafuta ya Sitti Msharifu. Ni mafuta ya kike ambayo ukipaka hukupa mvuto kwa mwanaume. Mafuta ya Sitti Msharifu ni mafuta ya kike ambayo ukipaka hukupa mvuto kwa mwanaume, na anapopaka mwanaume anapata mvuto zaidi kwa wanaume wenzie. Ili lazima ulielewe, sio lazima kimapenzi. Wako wanaume ambao wanahitaji wakupende katika kazi, biashara, shughuli, maelewano, makubaliano, agreement na mambo kadha wa kadha. Ukipaka usiku, utakachokiota kitakuwa na maana. Haya matua usiku, kile unachokiota kinakuwa na maana. Lakini huzuia ndoto mbaya, haswa ukichanganya na mafuta mfano kama vile ya rosemary na mengineyo. Na ukifusha nyumba yako au ukichoma maua yake ndani kwako, basi kama huna maugomvi ugomvi yatakwisha. Kama kuna maugomvi ugomvi yatakwisha haya mafuta ya Sitti Msharifu. Ndugu yangu mpendwa, haswa mwanamama, mwanadada ambaye umeteseka kwa mateso makubwa, mafuta haya unapaka katika matundu yote 7 mpaka 9 uliokuwa nayo katika mwili wako: masikio, meno, mdomo, pua, macho, sehemu zako za siri. Unaweza ukapaka sehemu za machuchu yako na kila maeneo. Mafuta haya unaweza ukamwagia katika pande 4 za nyumba kuzuia nuksi na hasadi na kijicho na chuma ulete ambao wanaingia katika nyumba. Lakini mafuta haya unaweza ukachanganya katika maji ya kukogea, ukachanganya na maji ya bahari au maji ya kisima au maji ya umande au maji ya ziwa au maji ya mto, ukachanganya kwa pamoja katika kukoga. Lakini mafuta haya unaweza ukatumia katika kupigia deki ili kuondosha mahasidi, washirikina wabaya wasiweze kuingia katika nyumba yako. Lakini ni mafuta ya ajabu na yenye miujiza duniani ambayo Sitti Msharifu kwa wale walioyapata na kutumia wameona miujiza yake. Ufahamu wa shule kwa mtoto, hata watu wazima wanaosoma vyuo sekondari, chuo kikuu kadha wa kadha, mtoto anakuwa na uelewa, elimu yake anayoingiza katika ubongo wake mkubwa wa medula oblongata, anakuwa na ufahamu zaidi. Kwa watu waliopitiliza umri mrefu, unatumia katika kuwafanyia body massage, masaji ya mwili wao unawafanyia kwa kuwachua kidogo kidogo, ili mafuta haya ndani yake yaweze kuwaingia, kwa sababu kuna vitu ambavyo ndani yake vimefanyiwa kisomo kikubwa na ni kinga kwa kila mwanadamu. Dada yoyote wa mjini, dada yoyote wa kijijini, dada yoyote wa duniani, anapotaka kuwa dada na kuonekana mbele za watu kwamba yeye ni dada mwenye muonekano uliokuwa halisi kutoka kwa muumba wake, utatumia mafuta ya Sitti Msharifu. Ndiyo gumzo na ndiyo yanayosaidia watu wengi katika mafanikio. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, akusaidie wewe na mimi kwa uwezo wake na utukufu wake. Alhamdulillahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.